Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG na leo kwenye exclusive interview nipo na Grand Music. Inakuaje mzee?
Poa poa bro.
Sure.
Sure.
Harakati zile zile.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Kweli.
KD Mnyama.
Mnyama mnyama.
Ulitembea vibaya sana kwenye kijeba, sawa? Ilikuchukua muda gani kucomplete mashairi yako ambayo uliyatumia kwenye ile goma?
Yala ya kufika hata saa. Najua zilikuwa kama dakika 20 tu hizo.
Right. Marapa mna tabia ya kuandikiana magoma.
Marapa hiyo tabia haipo, lakini mimi sijawahi kuandikia mtu. Tofauti na kusaidia tu kidogo.
Right.
Yeah.
Uliyemsaidia wa kike wa kiume?
Mimi wa kike siwezi nikasaidia. Wa kiume.
Kwa nini usisaidie wa kike?
Hakuna, mimi na mwanamke wapi na wapi bwana.
Okay. Kuna jambo lenu ambalo mnaliandaa hivi, ni tarehe ngapi uzinduzi wa duka?
Tarehe 12 nafikiri ni siku ya tatu hapa.
Siku ya tatu.
Wiki hii hivi.
Wiki hii. Mtu ambaye anatakiwa awepo kwenye uzinduzi wa duka, sawa? Anatakiwa awe na vigezo vipi? Nitajie hata vitatu tu.
Vigezo afike tu pale akiwa amependeza, na kuna pendekezo lingine anaweza akaenda hata na 20,000, 3,000, ni kutegemeana na mfuko wake utakavyokuwa, kwa sababu pale kutakuwa na vunja bei. Ni siku ya kuzindua mavazi mapya pale, kutakuwa na ile vunja bei. Nguo ya 100,000 unaweza ukachukua kwa 50, kwa 20, kutokana na hela ambazo umeenda nazo. Ya unaweza ukaangalia nguo ambayo imekufanana pale. Yeah.
Na wageni wanatakiwa waanze kufika muda gani? Saa ngapi mtu afike pale?
Muda pale ni saa 4 tu.
Saa 4 asubuhi.
Kamili Asubuhi.
Mpaka saa ngapi?
12.
12. Lakini sinaelewa kuna kama kwenye Sabasaba ilikuwa ni 10,000 kwa 5,000 kiingilio, lakini kuna wale ambao walitoa 10,000 zao wakiamini kuwa lazima wapate chochote kitu. Mtu anatoa ili apate kula. Vipi issue ya msosi ikoje?
Kwenye Sabasaba au huku kwetu?
Huku kwetu sasa, huku kwenye tarehe 12.
Huku kwetu issue ya msosi ipo. Msosi upo, lakini sio maandazi. Kuna mlo kabisa, nafikiri wengi hawajawahi kuvila hivi vitu ambavyo wataviona hapo.
Okay. Na kwa wale ambao wameplani kukosa siku ya tarehe 12, una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV?
Sema kuna vitu ambavyo nilifikiria na nilivyokuja kuona kwenye watu nilikuta ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mimi niliandika majina ya watu, lakini nilishindwa kujua kwamba kuna watu wengi ambao wanahitaji tofauti na wasanii. Kuna watu wana brandi zao ambao wanapenda kuvaa, na watu ambao walikuja kunisumbua sana. Nikaja kuangalia bwana kwenye aliko nishaandika majina ya watu na aliko zote zimejaa. Lakini niongeaga na bosi akawa ameniambia kwamba hapana, hatuwezi tukachapisha zingine. Wewe waambie tu kwa mdomo, kila kitu watakuta, kama ni vitu watakuta, kama ni chakula watafanya hivyo, ili mradi waende tu na hela yao wapate kitu ambacho wanahitaji pale, kitu ambacho wamefuata pale, hizo nguo.
Jana tulikutana Babel, mimi na wewe. Ulikuwa umepeleka kadi au ulikuwa kishikaji nini kwa Julia?
Jana
Jana, juzi, sorry, sio jana, juzi.
juzi, nafikiri wiki ishapita. Nilienda pale kupeleka kadi lakini sikuwapelekea wale. Kuna mtu nilikuwa nampelekea pale, anapatikana pale pale. Yeah, anaitwa Dewilo, nafikiri unamfahamu.
Ndio ulikuwa unampelekea kadi.
Yeah.
Vipi washikaji wale, uwezo kuwapa kadi?
Wale naweza nikawapa, sema bana, kipindi naandika hayo majina aliko nilikuwa mtu, nafikiri tulikuwa watu wawili. Sasa mawazo ya kufikiria kila mtu ili tumweke pale tuliyakosa, lakini tuliwafikiria, na kwa sababu tuliongea na bosi kwa sababu ya wale watu ambao walikosa aliko, akasema tuwaambie tu. Nafikiri na wenyewe nimewakaribisha siku hiyo, nafikiri ni siku ya tatu tarehe 12, waje, tutashirikiana kwa pamoja, hakuna shida tu.
Asante sana kwa time yako.
Poa.
Right. Inakuaje mzee?
Kama ka fresh.
Sure. Harakati zile zile.
Ah, fresh black.
Abako au right now umechange jina?
Ah, yeah, nimechange.
Umechange.
Yeah.
Nani sasa hivi?
Naitwa Nyagdi Boss.
Nyagdi Boss.
Yeah.
Jina lingine ambalo ulikuwa unalitumia sing, yani nahisi ni Abako. Ulipeleka wapi?
Ah, nimeacha blaza.
Umeacha.
Yeah.
Uliacha baada ya kuondoka kwenye familia ya kwanza au uliacha tu kujisikia?
Ah, nimejisikia tu.
Umejisikia.
Yeah.
Lakini hakuna mtu yeyote labda baada ya kuachana hilo jina la kwanza bali kwamba mbona kama umezingua, kwa nini usingeendelea? Maana kuna baadhi ya watu walikuwa washakuzoea.
Yeah, ni wengi wameniambia, maana ni jina ambao nilivyokuja nao tu walikubali sana, kwa wengi wameniambia hivyo.
Right.
Ila nimekuja kuona kwamba tu nibadilishe. Yeah.
Baada ya kuondoka Tigers, ishawahi kutokea labda siku moja ukamiss familia yangu kwani yani kitu kama kujuta hivi, kwa nini hatukuendelea?
Yeah, lazima blaza. Yeah.
Ushawahi kuwamiss washikaji?
Sana.
Sana.
Yeah.
Na labda kazi ambayo ulikuwa unaifanya Tigers, unahisi ubora wake ndo huu ambao unaendelea kufanya huko Grand Music au kuna ubora ambao umeongezeka au kupungua?
Nafikiri mwenyewe ukiangalia ni vitu viwili viko tofauti. Huko hapa sasa hivi niko tofauti na kule, hapa naua blast. Yeah.
Hapa ni unyama mwingi sana.
Yeah.
Kideo kikali sana ambacho mlifanya na Uju Brand Kigoma pale, sawa? Time ambayo mlishuka kwenda kufanya video mpaka kurudi, kuna changamoto zozote ambazo mlikutana nazo?
Changamoto waga ziko kwenye location. Yeah, waga zipo nyingi sana zilikuwepo.
Okay.
Yeah.
Unaweza kanitajia changamoto moja kubwa ambayo mlikutana nayo time ambayo mlikuwa mna shoot
Yeah, kwanza ma video vixen walitusumbua. Yeah.
Video vixen?
Yeah, Ndio.
Ndo alizingua. Kuandaa kideo mwanzo mpaka mwisho ilichukua muda gani? Siku, siku mbili, siku moja, lisaa?
Yaani imechukua siku 4.
Siku 4.
Yeah.
Kideo ni kikali sana, labda kwa mtazamo wako, sawa? Wewe ni msanii, mambo kama budget kidogo unakuwa na uelewa nayo. Iligharimu kama bei gani?
Kwa mimi tulivyopiga hesabu si imetoka 3,400,000.
Right.
Yeah.
M3.4. Au sio?
Ndio.
Kuna wale ambao wamemisi jambo lolote kutoka kwako, sawa? Unaweza kuwaambia nini watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia unaweza kuwaambia nini mashabiki ambao wanapenda uimbaji wa Nyagdi Boss?
Yeah, mimi niwaambie kwamba wasubiri vitu vizuri kutoka kwangu na soon tu nafanya mengine zaidi ya yale waliokuwa wanazoea hapo nyuma ya.
Na labda tukiachana Grand Music, sawa? Itakuja itokee ufanye mziki wako mwenyewe wa kujitegemea. Namaanisha kuwa msanii anaweza akawa yupo kwenye record label kama alivyo kina Diamond, tunaelewa wapo Wasafi, lakini Diamond ana account yake ya YouTube, Mbosso ya kwake, Zuchu ya kwake, lakini wote wapo kwenye label moja. Itakuja itokee kitu kama na hicho kwa upande wako?
Inakuja itokee, ila namsikilizia bosi, maana mimi siwezi nikafanya kitu cha kukurupukia kati bosi hajaniambia. Mimi namsikilizia bosi tu. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante.
Bado tunaendelea kuishi kama kawaida na kwaje?
Kama kabla.
Show.
Sure.
Harakati ile.
Kama kawaida yangu.
Kitambo sana hatujaonana.
Yeah.
Safari ya mwisho tunakutana kwenye exclusive interview ilikuwa ni 2022 kama sikosei. 22, mnashuti video fulani KG pale, sio?
Yeah.
Kitu gani ambacho umekimisi Alobo Vibe?
Napenda ile maudambu udambu. Ende kwenye tole na pole. Yale mambo yale ndo tena ya.
Azi. Kitaa kuna comment nyingi sana tunaweza tukasema ni za mashabiki au yeyote yule ambaye anafuatilia mziki hapa nyumbani. Watu wanadisi kuwa uimbaji wako na Waemoda ni kama umepita njia moja, na kuna kazi ambayo mliwahi kufanya, lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao wanashindwa kuelewa mpaka leo. Sawa, KNP ulifanya verse ya kwanza kwenye lile goma au Emoda ndo alishika verse ya kwanza?
Ya kwanza nilishika mimi.
Ulishika mimi.
Yeah.
Na una lipi la kuambia wale ambao wanalinganisha uimbaji wako na Emoda?
Niwaambie kwa sababu midomo ndo naongea sio ya kwangu. Niwaambie tu iko hivyo kwa sababu duniani wawili wawili bro.
Okay.
Yeah.
Kwa mtazamo wako, mshikaji unamuona yupo juu au yupo chini yako?
Yupo juu.
Yupo juu.
Yeah.
Safari ya kwanza leo msanii anampa kipaumbele msanii mwenzake. Yes, hongera sana kwa hilo. Yaani, yeah, napenda sana kitu.
Asante sana.
Labda ni kipi ambacho nakiona mshikaji amepiga hatua sana zaidi yako kwenye masuala ya kuchana?
Hatua nilikuwa na mashabiki wengi kuliko mimi, lakini tukiangalia kwa uimbaji sio sana. Yeah.
Anachokuzidi sana ni mashabiki, lakini swala la uimbaji kidogo ni kama mnalingana hivi, mnapita njia moja.
Yeah.
Asante sana. Lakini pia kwenye kazi ambayo mlifanya na mshikaji, sawa? Tunaelewa kuwa rappers wengi sana ni watu ambao wanatumia muda wao wa kutosha kwenye utunzi. Okay, lile ngoma mlitunga pamoja au uliandika wewe afu ukamapproach mshikaji, au mshikaji ndo aliandika afu akakuletea ngoma?
Mimi ndo niliandika nikamletea yeye na yeye akapata mashairi kupitia lile ngoma, tukafanya wote. Tulifanya karibia kama nyimbo 3 hivi kama. Yeah.
Lakini time ambayo ulikuwa unampelekea ngoma, sawa? Ngoma ilikuwa ipo complete au ulikuwa umeandika tu shairi lako alafu nafasi yake umemwachia?
Nilikuwa nimeandika chorus, bridge na verse yangu. Yaani kwa nimemwachia nafasi yake.
Okay.
Yeah.
Lakini time ambayo ulipeleka ngoma mkononi ukiwa na uhitaji wa verse yake, sawa? Wakati ambao ulimpelekea ngoma kuna comment zozote ambazo alizitoa kama mshikaji wako, kama rafiki yako, bana, ili neno toa, ili toa, tufanye hivi, tufanye hivi, twende mjini?
Kwanza nilipompelekea ngoma tu aliposikia mwenyewe alidata kia nani.
Okay.
Na baada ya kudata alipenda, alivyopenda tukaenda studio siku hiyo hiyo hivyo alivyosikia.
Yeah.
Grand Music ya sasa hivi huku umekutana na KD Mnyama.
Yeah.
Hii ikoje mzee wangu, labda huoni shida nini kama ukanyagana?
Hamna shida yote, tunashikaji.
Hamna shida. Uimbaji wenu ni mmoja sawa. Hivi hamna mambo ya kukandana kandana kuna?
Hamna.
Hayapo.
Hayapo.
Ila kwa mtazamo nini kama unamfinya hivi.
Tunaishi kindugu mimi na jamaa.
Kindugu.
Yeah.
Lakini uimbaji wenu unapita njia moja au upo tofauti? Maana kidogo upo spidi, alafu mshikaji kidogo yupo mpo tofauti sana.
Tupo tofauti sana. Yeah.
Rappers wanachukia nini?
Mimi
Rappers.
rappers
Yani marapa kama ninyi mnachukia kitu gani?
tunachukia kuigwa.
Kuigwa.
Yeah.
Hamtaki.
Hatutaki.
In back days kwenye mitandao ya kijamii kwa hapa Bongo, kumekuwa kuna trending stories zile nini za FDQ kufanya amapiano. Rappers mnafanya piano pia?
Nafanya kweli.
Asante sana kwa time yako.
Asante.
Mtaani kwao Mshambenga 911 kuna watu wamekaa kaa watu, lakini sio watu wasubiri ubuge and then wakucheke. Rizi na kwaje?
Makao sana sana bro.
Show. Harakati ile ile. Mishe.
Ala.
Poa. Leo kwa Speed Beat kipi ambacho kimewaleta?
Da bro, tumekuja kuandaa kazi ambayo ni kazi ya utambulisho wa uzinduzi wa duka letu kama Grand Music ambao utafanyika hapo kesho kutwa tu tarehe 12. So maana hii ni All Stars, kuna wasanii wengi wako hapa na watafanya, yeah.
Wasanii kama wangapi hivi wa ziada?
12 tuseme jumla tuko 12.
12.
Grand Music tupo 4, alafu wengine ni 8 ambao ndo wako nje.
Okay. Miongoni mwa hao 8 unaweza ukatupa siri kidogo kama watatu hivi ambao wameshiriki.
Oh, na siwezi nikaongea hilo sala. Kikubwa tu ni kwamba mtawaona na mtawasikia. Yeah.
Miongoni mwa watu ambao watakuwepo hapo emu ya kwanza kama sikosei, siku hiyo ya tuseme tarehe 12, sawa? Asilimia kubwa ya watu ambao watakuwepo pale watakuwa ni wasanii au mashabiki.
Yaani sisi hatuchagui mtu kwamba hawa watoto wakubwa, kifua tu tunasema kwamba tunahitaji kila rika na tunachohitaji kwamba sisi kwamba ni kazi yetu iende sawa na nguo zetu pia zinunuliwe na watu wajue kwamba nini kinatufanya tufike pale na nini kinatufanya kwamba sisi tukusanyike pale. So hatuchagui mtu wala umri wala miaka. Yaani wazee wapo, wamama wapo, watu wazima, watoto, ya hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini kadi mlisambaza ninyi au sio?
Ndio lazima tusambaze maana shughuli ni ya kwetu. Yeah.
Time ambayo mlisambaza kadi, asilimia kubwa ya watu ambao mliwapelekea kadi walikuwa ni wasanii au watu wa kawaida? Hapo ndo nataka nijue.
70% ni wasanii. Alafu 30 ndo watu normal.
Jana kupitia status yako ya WhatsApp kuna jambo fulani la kitofauti nililiona. Lile jambo hatuwezi tukaelewa kuwa limelenga wapi sana, lakini kwa wataalamu walielewa ule ujumbe umeenda wapi. Sawa? Sijui pale uliandika viewers, sijui K40 viewers ndani ya masaa sijui mangapi nini nini, afu account ile ile like sijui 100 na ngapi, vitu kama na hivyo, sawa? Pale ule ujumbe ulitaka kumfikia nani na ilikuwaje kwaje mpaka ukatamani kuweka ule ujumbe pale?
Kiufupi mimi nitaka niwajuze ni ule ujumbe unahusu kila msanii ambaye anafanya tabia chafu kama ile. Unajua wasanii tunapenda sana kujibrand kwa vitu ambavyo ni fake. In short tuna fake sana life kwa sababu unapokuwa unatengeneza kitu cha uongo alafu unamwaminisha mtu kama kile kitu ni cha kweli, unakuwa una fake life. Ni njia mojawapo ya utoto alafu ya kufeli pia. That's why nilifanya vile watu wajue, kwa sababu niliona post nyingi K40 bro, audio K40 one week haijawahi tokea kwa muziki wa nyumbani kwetu na haijawahi kutokea. Yaani 40,000 viewers kwa wiki moja audio, alafu ukiangalia ni EP, kuna nyimbo sijui 10 na ngapi, alafu zingine zote hakuna ambayo imetoboa hata kwenye K5, zingine zote ziko hivi, alafu hiyo moja ndio ina K40 bro. Alafu ukiangalia likes pale, likes zipo kama 300 sijui na ngapi, comment hazijafika hata 70 bro. Lazima uone. Alafu ukija kuangalia kazi yetu sisi ni ina viewers wadogo sana, ina viewers kama 5,000, yani K5. Ukiangalia pale like ni 500, comment ziko kama 100 na zaidi. So kuangalia kwamba kitu cha viewers 5,000 kina likes 500, alafu kitu cha viewers 40,000 kina likes 300 bro. Lazima uangalie kwamba kuna Mchezo wa kichafu ambao unaendelea. So kitu kama kile mimi sikaliagi mdomo wazi, kwa sababu wasanii wanapenda sana sifa, kujigamba, aonekane kwamba yeye anasikilizwa, anafuatiliwa, anafanya vitu vizuri kuliko wengine, lakini kumbe ni utoto. That's why niliandika vile. So mtu ambaye nilimwandikia sikumlenga kwamba sikumtarget mtu fulani, wakati niseme kwamba kiufupi yule mtu ambaye nilikuwa nimemtarget kwa ile swala, yeye anajijua, lakini niliandika pale kwa kulenga wasanii wote wajue kwamba tabia kama ile in short ni utoto. Ya, ni utoto mtupu. So poa.
Lakini kuna watu ambao wanadai kuwa ni ukubwa fulani, na ukija kuangalia kwa mtazamo wa ujumbe ambao ulikuwa umeuweka pale na goma la Nyago sijui nikipenda tena, sawa? Nikipenda tena kwenye mtandao wa YouTube ndo ngoma ambayo ina zaidi ya viewers 40K, okay, ndani ya siku 7 kama ulivyosema hapo. Kwa mtazamo wa mtu mwelewa, alielewa moja kwa moja hili hapa ni la kwa Nyago. Nipo sahihi au nimebugi?
Ndio maana nilikuambia kwamba hilo swala niliandika vile kwa ajili ya wasanii wote, kwa sababu huo mchezo Rechopia pia shai kufanya. Kuna ngoma yao ilifikisha viewers K kama 15 hivi one day. Ya siku moja, alafu ilikuwa ni audio. Nikaifuatilia ile ngoma nikaja kuangalia likes. Like hazijafika hata 50. Nikaangalia comment ziko kama 10 na ngapi. Nikampigia screenshot nikamtumia nikamwambia siku kikua utaacha. That's when ndio mimi naandika. Hata ukiangalia ile post niliandika tu pale nikaandika siku ukikua utaacha. So mimi huwa naona kwamba ni utoto fulani unawasumbua. That's why niliandika kwa kila msanii ambaye anafanya ule utoto. So sikumtarget sana yeye wakati, ingawa niseme kwamba yeye ndo alikuwa amefanya huo utoto na yeye ndo anaufanya. Lakini niliposti vile kwa kutarget kila msanii ajue kwamba kila ambacho anachokifanya kwa njia ile inakuwa sio kutoboa. Ni kumhamasisha mtu uongo, alafu ni njia pia ya kufeli. Yeah.
Sabasaba ulikuwepo pale.
Ndio nilikuwepo.
Taarifa au maneno mengi ambayo yapo mtaani yanampa mzigo mzito sana Tina Brenda kwa kusema yeye ndo sababu kubwa ya concert kuharibika. Wewe unakubaliana na hii kauli kwenye asilimia ngapi?
Sio kweli. Yeah.
Sio kweli?
Yeah, sio kweli.
Kwenye asilimia umeipa kama ngapi hivi? 0, big yes, big no.
Unajua nikueleweshe kitu? Bro, Tina Brenda pale ni msichana, mtoto wa kike. Alafu pale kulikuwa kuna watu zaidi ya 200. Bro, mtu mmoja anaweza karibu kitu cha watu 200, alafu wa kike. Jibu ni hamna. Ni kwamba kuna vitu tu, kuna misunderstanding ziliingiliana, maskari pia walivamia pale, kuna watu walinyang'anywa pikipiki zao. So pakawa kuna vurugu ambayo ilitoka nje ikaingia ndani. So hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ambayo ilifanya ile tamasha likavurugika. Ingawa kuna changamoto. So watu waliona vile kwamba Tina ndo kafanya hivi kafanya hivi kwa sababu kuna vurugo fulani ilitokea kule mbele. Kuna watu walikuwa wanataka kumvamia Tina, labda kumfumua, kumpiga hivyo. So ikatokea hatua katika maamuzi yale watu wali comment moja kwa moja kwamba tatizo ni ile, chanzo ni ile, lakini ilikuwa sio ile. Tina ni mtoto wa kike afu ni msanii bado anaanza bro, anavurugaje sherehe ya watu? Afu yeye amealikwa tu pale. Sio kwamba hata yuko kwenye kamati ya maandalizi. Jibu ni sasa anaanzaje kuharibu? So tuseme kwamba katika hilo swala mimi ni big no. Yeah, big no.
Big no.
Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, sawa. Right now kuna sakata ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa hapa nyumbani kwetu, sakata la Nyago pamoja na Avri. Hili sakata unalielewa?
Naona mtandaoni.
Kwa mtazamo wako, sawa, ni sahihi alichokifanya Nyago au ni sahihi alichokifanya Avri? Lakini pia Diki aliingilia ile sakata, akawa amedai kuwa unapompelekea msanii kadi inatakiwa wewe ndo uendee pesa, usitegemee umpelekee kadi alafu yeye ndo akuletee pesa nyumbani kwako. Wewe una lipi la kukosoa kwenye hii kauli?
Kwanza kwa maandalizi naweza nikasema kwamba kama tatizo kama lile pale lilitokea au lilijitokeza, kamati ya maandalizi ndo kuna uzembe fulani unafanyika, kwa sababu unapokuwa kwamba ni kamati ya maandalizi lazima mjipange kwamba mimi nasimamia hichi, mimi nasimamia hichi, mimi nahusika na hichi, nahusika na kile. Sasa inapofikia hatua muda wa kunani wa kuchukua pesa ya mialiko ambayo umeuzia watu, unategemea msanii akufuate bro, kwamba unajikuta nani? Hiyo ni hamna. Any short tu naweza kusema kwamba sitaki sana kuzungumzia hiyo swala, hiyo mada hainihusu, lakini naweza kusema kwamba kawaida msanii kama wewe ndio umeenda umempelekea mtu kadi, lazima vile ulivyopeleka kadi ndio uende na pesa zako. Yeah, hivyo.
Asante sana kwa time yako.
Thank you too bro.
Tukutane tarehe 12.
Allah.
Allah. Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Msakatonge OG, na hii hapa ilikuwa bonge la exclusive interview za jioni. Nilikuwa na Grand Music na elewa kuwa tarehe 12 wana jambo lao, wanaenda kuzindua duka lao. Kwa hiyo ni wewe kufika pale saa 4 asubuhi.
Ukiwa umeshine, lakini pia hakikisha kidogo kibunda kimekaa, au sio? Maana kupitia kibunda chako utajing'olea hata outfit ambazo kidogo unahisi kwa upande wako zitaua ile kinomanoma. Tunapenda sana. Behind the camera, Leksha Baba. Bye.